Hello friends, karibuni tuandae jollof rice. Hii ni aina ya chakula kinachopikwa sana huko Nigeria. Ni kitamu sana, unaweza ukapika kama mbadala wa pilau na ni rahisi kuandaa. Tutakuwa na mchele kikombe kimoja na nusu, zile measuring cups. Na kwa mchele kikombe kimoja na nusu utatumia nyanya moja kubwa iliyoiva, hoho nyekundu tatu pamoja na vitunguu viwili. Hiyo ndo formula kwa kikombe kimoja na nusu. Lakini pia nitakuwa na tomato paste vijiko viwili vya chakula, vile vijiko vya nyumbani. Na kwenye spices tutakuwa na kidonge cha supu, unaweza ukatumia viwili, zinaitwa Maggi cubes au ni flavors, utatumia viwili, mimi nilitumia nusu. Lakini pia utakuwa na curry powder kijiko kidogo kinaonekana pale. Utakuwa pia na chumvi, chumvi utaweka kutokana na wewe unataka kiasi gani. Lakini pia utakuwa na paprika kijiko hicho hicho kidogo cha chai. Lakini pia utakuwa na mafuta, mafuta nimetumia nusu kikombe. Nasema mafuta nusu kikombe mengi, lakini jollof rice inahitaji mafuta mengi, unaweza pia ukapunguza. Na upande wa maji nimetumia maji vikombe viwili, nimeanza na vikombe viwili na nusu. Kwa hiyo kwa kikombe kimoja na nusu cha mchele, maji nilianza na kuweka vikombe viwili na nusu. Na hizo vidonge vya supu vinaonekana kama hicho hapo kinavyoonekana. Baada ya kuwa na hayo mahitaji yetu, tutachukua ile nyanya, zile hoho nyekundu tatu na vile vitunguu vikubwa viwili, tutavisaga pamoja kupata pesti nyekundu kama hiyo itakayotuletea kala kwenye wali wetu. Kwenye pani tutaweka mafuta, mafuta yakishapata moto tutaweka vitunguu, na hichi kitunguu ni tofauti na vile viwili tulivyosagia na nyanya. Kwa hiyo utakuwa na kitunguu kimoja cha pembeni ambacho hicho hautakisaga ila utatumia huku. Vitunguu vimeshakuwa tayari kama unavyoona havijaungua. Nitaweka vijiko viwili vya tomato paste, na tomato paste ni vizuri kuikaangia na vitunguu hata kama unapika mapishi mengine yote, ili kutoa ile ladha yake inakuwa si ni uchungu, si ni kuna ladha fulani hivi ya tomato paste kama haijaiva inakera kwenye chakula. Kwa hiyo utaikaanga na yenyewe iive huku pamoja na vitunguu. Kisha tutaweka ule mchanganyiko wetu wa nyanya, kitunguu pamoja na hoho uliosagwa pamoja. Sorry, mwanga hauonekani vizuri, mambo ya umeme. Lakini nyanya zetu zikishakuwa tayari, tutaweka kile kidonge cha supu pamoja na spices na chumvi. Na utajuaje nyanya zimeiva? Utaona zinaanza kujitenga na mafuta. Kwa hiyo zikishaanza kujitenga na mafuta, nyanya zitakuwa tayari, na vidonge vya supu nimesema unaweza ukatumia viwili. Baada ya hapo tutafata mchele wetu kikombe kimoja na nusu. Niombe radhi tena kwa mwanga, mambo ya umeme haya. Ukishaweka mchele na ukauchanganya vizuri kwenye zile nyanya, utafuata maji. Lakini kama una mchuzi wa nyama, unaweza ukaweka mchuzi wa nyama kwa ajili ya kupata ladha nzuri zaidi, lakini hata ukipika hivi utapata tu ladha nzuri. Kwa hiyo utaweka maji na utaweka moto mdogo mdogo na utaacha mchele wako uchemke sasa vizuri. Baada ya wali wangu kukauka unafanana hivi. Nasisitiza kuendelea kutumia moto mdogo mdogo, lakini kama ukipenda katika stage hii unaweza ukachukua bata ukaweka kijiko kimoja na vitunguu wa takribani kimoja ukakikatakata ukarushia kwa hapo juu na ukafunika na foili. Mimi sikupenda hivyo sikuweka. Na unafanya hivyo ili wali wako uendelee kuiva vizuri na kudevelop flavor. Wali wangu tayari ni mtamu sana, ni mwekundu kwa sababu ya zile hoho, nyanya pamoja na tomato paste. Lakini pia ukitaka usikatike katike hautaki kuwa unaukoroga koroga. Ni mtamu sana na bila shaka umejifunza. Bye.